Mstari wa 12 mpaka 28.
Bwana Yesu asifiwe. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliyowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema, mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia, huyu naye wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Akamwambia, waliosimama karibu, nyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali asiye na kitu atanyang'anywa hata hicho alichonacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa, mwachinje mbele yangu. Na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Amen.
Asante sana. Hebu nyanyua mikono yako, nyanyua mikono yako juu. Mpe na hata weka pale mic pale juu. Nyanyua mikono yako juu. Usimshangae yule mtu, nyanyua tu mikono. Punguza sauti kabisa baba, yaani iwe chini. Ndio. Nyanyua mikono yako juu. Sema, e Mungu, neno nimelisikia na mimi mwenyewe nitalifanyia kazi katika jina la Yesu. Sema amen. Mpe jirani yako mkono, mwambie umesikia neno. Je, utalifanyia kazi kwa jina la Yesu? Sema amen. Basi naomba masikio yako yawe kwangu. Biblia inasema mtu mmoja kabaila alienda nchi ya mbali kwenda kutafuta ufalme. Biblia inasema alipoupata ufalme akarudi akawaita watumwa wake aliowapenda yeye, akawapa mafungu ya kufanya biashara. Na Biblia inasema akawaambia mkafanye biashara. Kwa hiyo walipoondoka kwenda kufanya biashara, huyo kabaila mfalme anarudi sasa kuja kuangalia kitu gani kimepatikana ndani. Akawaita watumwa aliowapa fedha, akamwita wa kwanza akamwambia, he, niambie. Akasema, mafungu yako yameleta 10 zaidi. Akamwambia, vyema mtumwa mwema, nenda kafanya biashara katika miji 10 tayari. Akaja watano akamwambia vile vile. Watatu alikuwa ni mwanamke, na huyu mwanamke Biblia inasema akachukua kile alichopewa akafunga katika leso, akaweka katika kiuno chake, akaficha. Alafu anamwambia mfalme, anamwambia kwamba nimeficha kwa sababu nimeogopa itapotea. Lakini kabaila akamwambia, kwa nini ukuweka pesa yangu kwa watoza riba, ni japo niipate nini faida? Akasema, mnyang'anyeni na hilo alilonalo. Kwa hiyo akamnyang'anya. Kabaila akasema ya kwamba basi Mleteni hapa nimchinje. Na akasema yeyote asiyokuwa na kitu hatapewa kitu, aliyekuwa na kitu atazidishiwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali tunafeli ni kwenye mafungu ya kumi. Mungu anaweza akakupa biashara, lakini katika ile biashara ukashindwa kutolea fungu la kumi. Kwa ina maana ya kwamba kuna wakati utafika mbele utarudi nyuma. Kwa nini? Utakuwa unapiga makitemu pale pale. Lakini ukiwa mjanja ukaweza ukafanya biashara, ukatoa mafungu ya kumi halali, hautaanguka. Lakini kama hutatoa mafungu ya kumi, atakuja mjaribu na atachukua na kile ulichonacho atakimaliza, utabaki kama ulivyo. Ndio maana tunamuona Kabaila anasema ya kwamba mpeni na haya, mpeni na hii miji 10, aende akaitawale akafanya biashara. Na mwingine wa zile 5 anasema mpeni miji 5 akafanye biashara, kwa sababu amefanya vyema. Ile aliyofunga akaficha katika leso, akanyang'anywa na alichonacho akanyang'anywa. Alafu kisha Kabaila anasema aliondoka akaenda Yerusalemu na akasema ya kwamba mleteni hapa ni mchinje. Kuchinjwa maana yake ni nini? Maana yake kazi utakayokuwa unaifanya itapotea, itaharibiwa. Kama leo mzungu amekutumia milioni 5, unatakiwa utoe 500,000. Kama umefanya biashara ya 10,000 ukapata 1,000, leta 100. Hata kama ni 500 leta shilingi 50. 400 haiwezi kugawanyika, lakini unaweza ukazidisha kidogo. Kwa hiyo kama utakuwa na kazi ya mikono yako utolee fungu la kumi, maana yake atakuja Kabaila atasema mnyang'anyeni na hicho alichonacho mnyang'anyeni. Lakini kama mtafanya biashara kwa uaminifu, maana yake tutaongezewa. Ndio maana mtu wa fungu la kumi huoni akilalamika hata wakati ambapo pesa hakuna, bado yeye anakuwa na pesa. Nakumbuka Moses, hebu karibu hapa kidogo. Mwambie na Nazareti aje hapa.